To another quick reaction kwa hii mambo ya social media ya huko America. Vile uliona jana, so many Americans walikuwa na post video zao wakisema vile social media zao zili go down. So na our own William Kabogo akakuwa na hayo ya kusema. Yaani huyu jamaa mimi mwana tu rasa tu yani. As in, wewe ni mtu mzima, uko na kiara, ume age. Net worth yako ni 3.31, 3.1 billion. As in, unatafuta nini saa hii? So actually Kabogo alikuwa na hayo ya kusema. Hebu tumsikie.
As you have said, America did what it did yesterday, and that's America. We will do what we will do here because we are Kenya and Kenya is us. What I want to say to those who are using social media, it is important to be responsible.
Mimi sijakataa Kabogo, sijakataa hiyo.
It is also
Eh? Hatujakataa na sijakataa. Hebu tusikie vile pia anasema.
important to enjoy the freedom that is enshrined in our constitution. Freedom of expression, freedom of saying things that you need to say, but you know that freedom is limited to the extent it interferes with the freedom of others. If we can strike that balance and talk to each other, we should be able to strike a balance and we have no issues of flow of information on either TikTok, YouTube. And I was telling a young man just the other day, well, I think he's here. You know, you're young now. You're 19, you're 20. You will not be 19 forever.
First, kuwa 19 si kuwa ati si ati we ni mtoi.
The minute you put someone in a coffin, depict someone in a coffin, it may be fun at your age of 20.
As in, ukiwa 19 man, we ni mwanaume, si ati we ni mtoi.
What happens when you're 42 and your son is 19 or 20 and someone puts you or depicts you in a coffin? It will not be fun for your children. We should be able to talk to our children. We should be able to talk to each other and understand that this field is good. Information is power.
Okay, so Kabogo alikuwa na haya ya kusema, lakini mi nasema as in, makosa yenye nyinyi mmefanya ndio tuwaweke kwa coffin ni much bigger than hata mnaweza sema hizo vitu zenye mnasema saa hii. So Kabogo, mi nasema tu hivi bro, cheki, wewe fanya kazi umefanya, sijui kama ushavetiwa ama umemaliza, lakini chenye naweza kuambia hao watu wanaweka kwa coffin ni wasaliti, as in most corrupted people wenye nimewahi hapa Kenya. So there is no way unaweza niambia ati juu mmewekwa kwa coffin mnalalamika. As in, mtu akikuwish dead ama akiwish death yako haimaanishi ati amekusaliti ama amekufanyia makosa. So wewe sijui hata vile naweza kuambia, but wewe nakwambia tu enda kajikune rasa yako huko. So hiyo imekuwa quick reaction ya Kenyan to USA nini TikTok shutdown. Sasa nadhania pia hii itakaa mku kwetu very soon, na very soon mtu wanaanza kuchukua freedom yako mara moja moja. Unaona mtu akitaka kukunyanyasa vizuri, hawezi toka tu kwa kuambia wewe leo ukuli mayai. No. Ataanza kukuambia wewe hapa hivi hatutaki ufuge kuku. Unaona? Then kesho yake akwambia wewe hatuuzi chakula ya kuku huku. Sasa anakuprepare hadi afika hapo place yenye hakuna kuuza mayai ama hakuna kukula mayai. So Kabogo I think anaelekea hapo hivyo.